Ngumu, na mimi ni mtu ambaye huwa ni muumini sana wa makocha, Priska. Yaani always katika vitu ambavyo huwa vinanipa taswira ya mchezo na kwenda kuwaje, ni kwanza huwa namwangalia mwalimu.
Ndio.
Miongoni mwa walimu pengine naweza nikasema kati ya walimu ambao wana exposure kubwa Tanzania ni Bwana Charles Boniface Mkwasa. Na si tu ana exposure kubwa, lakini vile vile anawafahamu vyema Yanga kwa sababu amewahi kufanya kazi Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliosumbua Yanga kwa sababu anawajua Yanga, na nature yake ama falsafa yake ya uchezaji ni walimu ambao wako stiff sana kwenye kuzuia. Yaani huwa cha kwanza yeye ni kuzuia. Unajua kuna makocha huwa wanafunguka, yani wao hawajali. Yani wao wanashambuliaga tu kwamba lengo lao kubwa wanaamini kwamba kushinda ni kufunga magoli mengi dhidi ya mpinzani wako. Lakini kwa mtu kama Charles Boniface Mkwasa yeye kidogo ni tofauti. Na lakini Mkwasa anakwenda kukutana pia na mwalimu ambaye pia naye ni mgumu hivyo hivyo kumfunga. Unajua unapomzungumzia Cedric Kaze ni miongoni mwa walimu ambao ukiweza kumfunga goli mbili kwenye mechi yake basi wewe uko imara.
Ndio.
Na kwa muda mrefu ambao tumemwona Cedric Kaze hapa nchini, aina ya uchezaji wake watu hawapendezi nayo sana. Lakini ni mwalimu ambaye huwa anacheza sana kimkakati kwa namna gani ambao anaweza akazuia. Na si mara ya kwanza, utakumbuka hata historia yake inaonyesha kwamba msimu 2012 akiwa na klabu ya Atletico FC pale nchini Burundi, Priska, Bwana Cedric Kaze alicheza msimu mzima bila kupoteza.
Ndio.
Akicheza mechi 22, akishinda michezo 15, akitoka sare, akishinda michezo 18, akitoka sare michezo 4, hakupoteza mchezo wote, akawa bingwa wa ligi kuu Burundi. Na ukifuatilia takwimu au ukifuatilia watu wa Burundi kwamba ilikuwaje, wanakuambia ilikuwa ni timu ngumu sana kuifunga. Na alikuwa anashinda goli moja na kuja na kaa nyuma. Sasa mechi ya leo pia wanakutana walimu ambao wanafanana mchezo huo huo. Kwa hiyo itaenda kuwa mechi fulani hivi ngumu, lakini as long as Yanga tayari wao wana confidence ya kwamba wana nafasi nzuri ya kutoa ubingwa. Wanajua wakishinda katika mchezo wa leo watakuwa wana extend gap. Kwa hiyo mahitaji ya mechi ya leo itakuwa zaidi ni kushinda. Hakuna hofu ya kuhofia kufunga. Yanga katika game za away msimu huu amenyakua alama 29, Priska, katika michezo 11 aliyocheza. Hajapoteza mchezo wowote. Ameruhusu magoli matatu pekee katika michezo 11 ambayo amecheza away. Ukitazama ambao wako chini yake ambao wamecheza michezo, I mean, wamepata alama nyingi away ni pamoja na Simba ambaye yeye amepata alama 17 away, lakini pamoja na Kagera Sugar ambao wamepata alama 14 away. Ukijumlisha alama za Kagera Sugar na alama za Simba kwa away ni alama 31. Si umeelewa? Wakati Yanga pekee alama za away ni 29. Kwa maana yake timu mbili zikikusanya alama zake zinabaki tu alama tatu ambazo Yanga anaweza akazifikia leo. What does it mean? Maana yake kwamba Yanga wamekuwa unstoppable away, wamekuwa wakijiamini sana away, lakini hii imekuwa ikichagizwa pia na uwepo mwalimu Nabi katika bench la ufundi. Kwa hiyo leo pia kuna umuhimu mkubwa sana wa mwalimu Cedric Kaze akahakikisha kwamba game ya leo wanashinda ili wazidi kuendelea ku extend gap, ingawa atapata upinzani mkubwa kutoka kwa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wana wachezaji wazuri pia, Priska, wana mwalimu mzuri, lakini Yanga
Ni kweli wana wachezaji ambao ni kama combine kutoka kwenye timu mbalimbali za ligi kuu, wana kina Pius Buswita.
hizi akina Rashid wale sita.
Yes.
Kwa tusubiri kuona mechi nzuri, challenging game, au nitafurahi sana kuona walimu wote wabishi, walimu wote wagumu katika kufunguka, Cedric pamoja na Mkwasa. Na hata mchezo wao wa nyuma pia utakumbuka ulikuwa ni moja ya mechi ngumu sana, lakini itakuwa labda mechi ambayo ukiniuliza naweka double chance, either Yanga kushinda au mechi kwenda sare.
Mechi mimi kiukweli Kaze ana nani ngumu sana.
Mgumu,
Kaze ni mgumu, yani usimtarajie kabisa Kaze kwenye kujilipua na kwenda kutafuta matokeo zaidi. Hasa kwenye wakati kama huu ambao Yanga kila tone la dakika
au kila tone la alama kwao ni muhimu.
ni kwao ni muhimu. Kwa hiyo yani hapana.
Ndio maana nikasema double chance to whether Yanga ashinda au game kwenda sare, ila Yanga kunaminisha kwamba watashindwa, watafungwa, itakuwa
Yes.
Ruvu Shooting wamefanya kazi ya ziada. It happens, that's football. Kwa maana ya, lakini kwa maana tukiangalia quality unaenda moja kwa moja kwa Yanga, lakini ukiangalia kwa maana ya performance Namna ambavyo mwalimu Mkwasa, unajua Mkwasa akasoma Ujerumani. Sasa kama kocha amesoma Ujerumani, alafu wote wamesoma Ujerumani.
Ndio.
Mkwasa akasoma Ujerumani, Cedric Kaze naye akasoma Ujerumani. Kwa wote wanakuja na ile mentality, kwa sababu hata ukimwangalia Mkwasa, I mean, ukimwangalia Cedric kafanya kazi Barcelona, lakini mfumo wake sio wa Kibarcelona. Mfumo wake ni wa Kijerumani. Cha kwanza usinifunge.
Nga.
Yaani ule mfumo ambao yeye anategemea, anaamini zaidi katika nguvu, katika kuzuia, katika kudhibiti mianya, katika kuziba space. Kwa sababu cha kwanza Cedric anachofanya kazi, huwa anafanya kazi, anaangalia ubora wako wewe ni upi. Wewe unajua kushambulia sana, anakuja kuziba kwenye ubora wako, then plani ya pili ndo anakuja kuangalia okay, udhaifu wako ni upi. Makocha wengine huwa wanaangalia kwanza udhaifu wako wewe ni upi, anawekeza kwenye udhaifu wako, namna gani nitaweza kutumia madhaifu yako ili nikufunge, alafu then ndo anakuja kuangalia okay, nitajidhibiti vipi. Lakini kwa Cedric ni tofauti, kwa Mkwasa ni tofauti. Kwa Mkwasa na Cedric ni watu ambao huwa wanaangalia zaidi kwenye faida ya mwenzake ana nini, alafu mimi nizuie vipi ili usinishambulie. Kwa hiyo tutaenda kuangalia dabi ya Kijerumani ndani ya Kigoma.
Pia gumu sana leo litapigwa.
Pira Jerumani.
Ah.